Sawa sawa.
Naam.
Uko sawa mchungaji Boniface Makanda, asante sana.
Sijambo, nashukuru. Amen, amen.
Hey, mimi kuna kitu nimekuwa nikiwaza.
Naam.
Unaona mambo ya mapenzi, mambo ya kuoana, mambo ya wapenzi wapenzi, mambo ya love is blind, unajua mambo kama yale.
Mhm. Mhm. Love is blind.
Yes, mambo ya kwamba wakati ambapo unapenda mtu, age does not matter.
Eh?
Unajua age does not matter. We kama utataka kuoa, oa. Kama we ni jamaa, unataka kuoa mke ambaye labda amekuacha kwa miaka sawa.
Mhm.
Mambo kama yale. Unajua, na pia unajua katika our African setting vile ambavyo watu wakati mwingine wanaleta maneno na mambo ya age. Does age really matter?
Mm.
Wewe kama mchungaji, maana najua umeunganisha ndoa nyingi.
Naam.
Hawa vijana wakati ambapo labda mtu anataka kufanya harusi, umewafanyia counseling pale kwa age, pale kwa age.
Naam. Sio age peke yake. In marriage, there are many things to consider.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Number one, marriage is not just blind. Love is not about blind. If it's about blind, then marriage will open your eyes.
Mm. Mm. Itafungua macho.
Itafungua macho.
Mm.
Number two, you are considering your future, not just now.
Mm-hmm. Ndio. Mm-hmm.
The reason why people are making mistakes in marriage is because they are short-sighted. They are not seeing tomorrow.
Mm.
Imagine you are marrying a woman 30 years older than you. By the time mtoto ndiye anaanza kufika class 1, ako 10 years, already ana retire.
Mm.
Unabaki mwanaume peke yako kufanya kazi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ukimtuma kwenda shuleni kuangalia watoto, wenzake wanakuja kumuita, shosho wako anakuita, na mtoto anajua huyu ni mama yangu.
Mm-hmm. Ndio.
Acha hivyo.
By the way.
Hata ingine, wacha kusema kuita na mama, wengine hata hauzai.
Mm. Mm. Kwa sababu ya
Ushaweka majembe kwa store bwana. Sasa wewe time ya kuzaa iliisha, uliweka majembe kwa store.
ndio.
Uko pale labda ni raha tu, unakaa mahali pale. So age matters. Kuna age ingine ambapo hata mwenyewe unakuwa shy kwenda kuintroduce huyu mtu kwa mama yako, kumwambia mama, huyu ndio yule ambaye anakuza kwamba huyu ndio boss wako. Hapana, huyu ndio unaambia unapoambia mama tu ndio mke wako ama mpenzi nataka kuoa, mama anashikwa na stress.
Mm. Mm.
Kuna mwingine ambaye mama alikufa kwa sababu ya mambo hayo. Mama alisikia mtoto anataka kuoa mtu ambaye ni umri wa mama, umri wake, alikufa.
Mm-hmm. Ndio.
Lakini pia tabia ingine, kuoa nyanya yako,
We, lakini si wanasema ya kwamba as long as nyinyi mnapendana.
hakuna mapenzi hapo.
No, wanasema mapenzi moto moto, mapenzi kizunguzungu.
Kuna mmoja amechezwa. Hebu nikuulize, hakuna ndoa ya umri mkubwa kuliko mwingine ambayo imefanyika mahali hakuna pesa. Hakuna. Hakuna.
Kweli.
Angalia, hakuna.
By the way.
Hebu angalia vizuri. Kuna mmoja amedoea pesa mwingine. Na kama unanisikiza na wewe ni unaona kijana mdogo anadoea doea, wacha utarizo na kijana mdogo. Ataanza kucheza cheza kalongo hapo kwa nyumba ukiwa umekaa naye kwa kitanda. Ni pesa anataka. Na huyu kijana, because unajua nini?
Nipe. Mm.
Dadangu, acha nikwambie.
Mm. Mm.
Rose flower beside kuwa na ile petal ile anapendeza ile rose, it has thorns.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
So marriage is not just about bed of roses kila siku mko kwa kitanda na honeymoon. Kuna mahali pa reality sasa.
Mm. Yani reality imewagonga, watoto ndio hawa, school fee ndio hii.
Reality. Ndio hawa umejipaka mapondozi sasa unaenda kwa sink unaosha uso hivi.
Hey. Mm.
Kijana anaangalia yule anaita mke wake.
Mm.
Anakaa scarecrow. Na kuna msichana mwingine pale nje anamsmailia, ni mdogo na sasa ameanza kupata pesa.
Ndio. Mm.
Mama, utabaki peke yako umehepwa. Toroka mapema. Oa mtu ambaye, na pia si kuoa tu, marry somebody you can keep admiring daily.
Mm.
Age is important. Age matters.
Age matters. Wow.